Hapo zamani za kale, katika msitu mkubwa wa Afrika, waliishi wanyama wengi, kila mmoja na sifa zake. Kati ya wanyama hawa, fisi alikuwa maarufu kwa kuwa mkatili, mwenye ujanja mwingi, na mara nyingi alikuwa akiwasumbua wanyama wadogo. Alitumia nguvu zake kuwafanyia dhihaka na kuwatisha, akijivunia kuwa na uwezo wa kuwashinda kwa urahisi. Siku moja, fisi alikutana na sungura mdogo anayejulikana kwa ujasiri wake, lakini pia kwa busara yake. Sungura alikuwa akijulikana kwa tabia yake ya kusaidia wanyama wengine, na ingawa alikuwa mdogo kwa umbo, alishinda heshima ya wanyama wengi msituni kutokana na akili zake. Fisi alimkazia macho sungura na kusema, "Sungura mdogo, unawezaje kudhani kwamba unaweza kuishi kwa furaha msituni bila ya mimi kukutawala? Nitakupa changamoto na ikiwa utashindwa, nitakula kwa chakula changu cha mchana." Sungura akiwa ameketi kwa utulivu, alimwangalia fisi na kusema, "Ni vizuri kukutana nawe, fisi. Ningependa kujua ni changamoto gani ulionayo, lakini kumbuka, busara ni nguvu zaidi kuliko misuli." Fisi akacheka kwa dharau. "Wewe ni mdogo mno kuongea juu ya busara. Changamoto yangu ni rahisi, ni lazima unishinde katika mbio. Tutakimbia kutoka hapa hadi mtoni na yule atakayefika kwanza atakuwa mshindi." Sungura alifikiria kwa muda mfupi, kisha akakubali changamoto hiyo, akijua kwamba ni lazima atumie akili kumzidi fisi. Mbio zikaanza kesho yake na wanyama wote walikusanyika kushuhudia. Fisi akijivunia nguvu zake, aliruka kwa kasi mara tu walipotoa ishara ya kuanza. Lakini sungura hakukimbia moja kwa moja. Badala yake, alikimbilia kichakani na kufuata njia ya siri aliyokuwa ameijua vizuri, njia ambayo ilikuwa ya haraka zaidi kuelekea mtoni. Wakati fisi akijua tu kukimbia njia iliyokuwa wazi, sungura alikuwa na faida ya kufika mapema kwenye mto kupitia njia ya mkato. Alipofika mtoni, alikaa chini na kuanza kucheza na maji, akicheka kwa furaha. Fisi alipofika, akiwa amechoka sana baada ya kukimbia kwa kasi kubwa, alimkuta sungura akipumzika kando ya mto. Fisi alishangaa na kusema kwa hasira, "Umewezaje kufika hapa kabla yangu? Hii haiwezekani." Sungura alitabasamu na kusema, "Fisi, umesahau kwamba si nguvu tu zinazomfanya mtu kuwa mshindi. Busara ni muhimu zaidi. Nilijua njia ya mkato ambayo ilikuwa rahisi zaidi na nikaamua kuitumia badala ya kukimbia njia ndefu." Fisi akiwa na hasira kali alijua kwamba alikuwa ameshindwa kwa haki. Lakini hakuweza kukubali kushindwa kwa urahisi. Alisema, "Sawa, sungura. Lakini changamoto yetu bado haijaisha. Kuna sehemu ya pili. Sasa lazima ushinde jaribio la mwisho. Tunaenda kwenye mlima ule mkubwa pale na lazima uvuke ng'ambo ya pili kwa urahisi. Kama unavyoweza kuona, hakuna daraja wala njia ya kupita." Sungura akamtazama fisi akijua kwamba hili lilikuwa jaribio gumu zaidi, lakini bado aliamini katika akili yake. Bila kusubiri muda mrefu, sungura akaanza kuchunguza maeneo ya karibu. Aliamua kutumia ujasiri wake wa kufikiria nje ya boksi ili kumzidi fisi. Karibu na mto palikuwa na miti mikubwa iliyokuwa imeanguka kando ya mto. Sungura akaamua kutumia miti hiyo kama njia ya kuvuka mto. Kwa haraka na kwa ustadi mkubwa, aliweza kuruka juu ya miti na kuvuka mto hadi ng'ambo ya pili. Fisi akiwa na hasira zaidi, alijaribu kufanya vivyo hivyo, lakini kutokana na uzito wake na udhaifu wa miti hiyo, alishindwa kufanikiwa na kuanguka ndani ya mto. Wanyama wote waliokuwa wakishuhudia tukio hilo walicheka kwa sauti kubwa. Baada ya fisi kuokolewa kutoka kwenye mto na wanyama wengine, sungura alimwambia fisi kwa sauti ya upole, "Hili ni somo muhimu, fisi. Nguvu si kila kitu. Umejivunia misuli yako na ujanja wako, lakini busara ni njia ya kweli ya ushindi. Kama ungelikuwa mkweli na mkarimu, pengine ungepata msaada wa kweli kutoka kwa wengine na huenda ungalishinda." Fisi alikaa kimya kwa muda akitafakari maneno ya sungura. Alijua kuwa sungura alikuwa sahihi. Busara, uaminifu na msaada wa marafiki ni muhimu zaidi kuliko ubabe na ujanja. Fisi alijifunza somo kubwa siku hiyo, na tangu siku hiyo alibadilika kuwa mnyama mwenye heshima zaidi kwa wenzake.
Wanyama wote walifurahia sana, wakimshangilia sungura kwa ushindi wake wa busara na heshima. Na msitu ukawa sehemu yenye amani zaidi, kwani hata fisi alijua sasa umuhimu wa urafiki na busara.